الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه وأصلي وأسلم وأبارك على سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأحبابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، فنعم المولى ونعم النصير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tulisimama katika aya ya 18 Surat Al-Ahzab jana inshallah, na leo tutaendelea hapa tulipofika. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal-qa'ilina li ikhwanihim halumma ilayna ولا يأتون البأس إلا قليلا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. Na maana hii aya قد يعلم, na kwa hakika na bila wasiwasi wote, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu, anajua almuawiqina minkum. Almuawiqina tumesema maana yake huwa alladhi yadh'u alawaiq, i'aqa, yani muawiqina wanaweka vikwazo, wanapenda kuharibu mambo, wanapenda kuchelewesha, wanapenda kupoteza wakati, ku gain time, wanapenda kukurupusha. Liaqa almuthabbitina, thabata maana nyingine thabata, almuthabbitina. Inna Allaha ya'lamu almuawiqina, yani almuthabbitina anil qital, wale wanaochelewesha wanakimbia kimbia zote kwa sababu ya kutokwenda vitani katika wale wanafiki. Kwa hivyo aya hii inazungumza wanafiki, moja katika tabia zao kama kuna njia ya kukwepa vita basi wanakwepa. Hiyo ndio maana yake liaqa, kuweka vikwazo. Hata kauli muaqina, watu ambao wenye vilema pia wanaitwa muaqin, muaq, yani ugonjwa wao unawazuia wasiweze kwenda kama wenzao. Naam, siku hizi wamebadilisha neno, wanasema dhu al-ihtiyajat khassa, wenye mahitajio maalum ya kuwasaidia. Yani nzuri kauli kuliko mtu anahisi kwamba na kilema ndio kama si mtu normal, yani muaqina. Kwa hivyo iaqa ni kuchelewesha na kubabaisha na kutaka kukimbia. Kad ya'lamu Allahu al-muaqina minkum, miongoni mwenu nyinyi wanafiki wanaambiwa, na kazi yao hao walqailina liikhwanihim, wanaambia wenzao wanaambia nini? Halumma ilaina. Na qaul halumma bimaana aqbil alaina, njoni njoni kwetu, halumma. Na kauli halumma hii inakwenda kwa zote, ingawaje baadhi ya makabila wanatumia kila moja na yake. Ikiwa mufrad halumma, ikiwa mwanamke mufrad halummi, ikiwa wawili halumma, ikiwa wengi halumu, ikiwa wengi wanawake halumna. Zote hizi hutumika, lakini hasa halumma peke yake inachukua kwa zote, kwa zote, kwa mmoja, wawili, wanawake, wanaume, wengi, wanaume wengi, wanawake, yote halumma ile halumma inachukua. Kwa hivyo hapa halumma biqasdi halumu kwa wingi, lakini halumma inakwenda kwa zote. Kwa hivyo hapa bimaana aqbil.
Na aqbili, njoni kwetu, yani kimbieni, ondokeni katika ardhi almaraka, katika ardhi ya vita, kimbieni. Halumma ilaina, njoni kwetu, kimbieni katika sehemu za vita. Mwenyezi Mungu anawajua almuthabbitina anil qital, wanaochelewesha na kujaribu kukwepa vita fi sabili alladhina yaquluna liikhwanihim, wanaambia wenzao, ikhwanihim fi nifaq, au sio? Halumma ilaina, yani aqbilu ilaina wakunu maana, kuweni pamoja na sisi, watruku rasula sallallahu alaihi wasallam, mwacheni mtume peke yake, wa ashabahu, fala tuqatilu ma'ahum, msipigane pamoja nao, si ndio maana yake, au sio? Fa inna nakhsha alaykum alqatl wal asr, na kuogopeni msije mkauliwa mkachukuliwa mateka. Haya yote haya, Na Mwenyezi Mungu anasema hawa wala yatuna alba'sa illa qalila, wala yatuna alba'sa illa qalila, hawa hawaijii ile alba'sa hapa bimaana vitani, alharb, qital, alqital, alharb, hii ba'sa au makan alharb, pia pahala pa vita, uwanja wa vita pia huitwa albas. Na albas, wala yatuna albasa illa qalila, hawaingii vitani ila nini? Ila kidogo. Na illa qalila kwa sababu wanaogopa. Qalila yani la yuqatiluna illa nadiran, kwa nadra, na wapigani ila inapokuwa kwamba watapata kuonekana pale ndio wanajitokeza, sum'atan, wa riya wa khawfan, kwa hofu, na kuhofu pia wasiogope ni min inkishafi amrihim, jambo lao sije kagundulikana kwamba wanafiki pale pale sije kagundulikana, bora sisi tupenye. Ndio hivyo munafikina wana nini? Hawasali ila kusala, yurauna nnasa, wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hata katika dhikri kumdhukuru Mwenyezi Mungu, wanafiki ndo kazi yao. Sala zinaweza kuzipita za kiza kiza, hawaendi. Sala nyingine za kujionyesha, kuonekana kwamba wao pamoja nao. Hivi ndivyo walivyo wanafiki. Kwa hivyo hapa kauli albas, albas ni vita, kama ilivyokuja katika Nabii Daud, Mwenyezi Mungu asema wa'allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum, tumewafundisha kutengeneza labus. Kuna libas na labus. Libas nguo inokustiri wakati wa salama, labus nguo inokustiri katika vita. Labus lakum, Kwa hivyo hapa lituhsinakum min ba'sikum, ili ikukingeni ikulindeni na nini? Na vita, katika kupigana vita, ba'sikum. Na utakuta neno ba's bimaana ardhi almaraka, ardhi ya nini, na pia libasi ile maraka yenyewe, harbi yenyewe, vita vyenyewe. Lakini kuna bas na kuna basa wakati mwingine, sio? Wasabirina fil ba'sa wadh-dharra, au sio? Alafu nini? Wa hina albas, au sio? Aya inasema wasabirina fil ba'sa, hii bas na iko wingi wa bas, alba'sa wadh-dharra wa hina albas. Anasema alba'sa yale ambayo yanamsibu mtu, ma yusibu al-insan fi ghairi dhatihi, sio kwake utu wake, mtoto wake, mali yake, kitu chochote kile, sio binafsi. Adharaa ndio ile inamsibu dhatihi, inamsibu yeye mwenyewe, akaumizwa, akavunjika hichi, akavunjwa hichi, ni sawa. Wa hina albasi, katika albas bimaana alharb, wa hina albas bimaana alharb. Na kuna wakati mwingine kama mfano ukienda katika surati An-Nahl aya 81, Mwenyezi Mungu ametaja hapa, anasema wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilala, na Mwenyezi Mungu amekufanyieni vivuli katika vitu alivyoviumba yani. Waja'ala lakum min aljibali aknana, amekufanyieni maskan katika milima mnapata kukaa.
Waja'alakum sarabila taqikum alharra, na amekufanyieni nguo za kujikinga na joto. Wasarabila taqikum ba'sakum, na nguo za kukingeni katika vita vyenu, yani nguo za nini? Za dara, yani nguo za nini? Za vita. Kadhalika yutimu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anakutimizia neema zake hasa mpate kutii. Kwa hivyo na hii pia taqikum ba'sakum, yani kulindeni katika vita, yani nguo za duruu, yani nguo za vita. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu katika aya hii ikhwan, halumma ilaina wala yatuna alba'sa illa qalila. Kwa mtu anayekaa naye kwa muda katika vita, anajua ipi wanafiki au ipi si wanafiki, kwa sababu vitendo hivi vyote vilivyodhihirishwa vya wanafiki, tabia zao zitajulikana tu mkiwa pamoja nao, au sio? Kwa hivyo unakuwa unajulikana wanafiki kutokana na vitendo vyao. Tayib, jambo jingine hapa katika aya ya 19, tuache 18, twende katika aya ya 19 sasa. Anasema nini? Ashihatan alaikum, ashihatan alaikum. Unapokuwa unataka kuiunga pamoja na juu, wala yatuna alba'sa illa qalila, hawaji katika vita ila kidogo tu, kwa sababu ya ashihatan, ukufanyieni nini? Ubakhili juu yenu. Ashihatan alaikum, naam. Ashiha bimaana nini? Kuwa na choyo juu yenu, hawakupendeni ya kheri. Ashihatan alaikum, na wanafanya hivyo wao daima, wachoyo katika kila jambo. Ashihatan alaikum fil amn, katika amani. Bukhalaa fil nini? Fil mauna, bakhili katika kusaidieni katika jambo lote, katika msaada wote, katika kujitayarisha vita, katika matumizi, katika mapenzi, katika mali, katika viwiliwili, katika vitu vyote wao wanakuwa ashiha. Bukhala ala rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hamwamini kama ni mtume, wanaficha kufuru ndani ya nyoyo zao, basi ulimi tunatamka kwamba wao ashhadu an la ilaha illallah. Kwa hivyo ashiha bukhala ala rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bilmali wa nafsi wal mahabba na kila kitu, utiifu wao, nasaha zao, kila kitu mashaha. Na hii kwa sababu fi nufusihim nifaq, nifaq imejaa katika nafsi zao, na haya maradhi ambayo wanapenda, yuhibbuna hayata dhul, wana khiari waishi maisha ya udhalilifu, wayakrahuna mauta sharaf, na wanachukia kufa, na ilhali kufa kwao katika vita ni sharaf, heshima, au sio? Na pepo na subiri na kufa shahidi, lakini haya hawataki kwa sababu ndani ya nyoyo zao hamna imani, hamna imani. Nafikiri imefahamika hapa eh? Ashihatan alaikum. Halafu basi na madhal hakuna imani, ikiwa hakuna imani ya khalis na nifaqi imewajaa katika moyo wao, watizame wa hali zao zinakuwa vipi. Fa idha jaa alkhawfu ashihatan alaikum fa idha jaa alkhawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min almaut فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. Naam, anasema hapa faidha jaa alkhawfu, ikifika hofu katika vita sasa, raaitahum, utaona, yandhuruna ilaika, wanakutazama ya Muhammad taduru ayunuhum, macho yao yanazunguka hivi, taduru dawran, taduru ayunuhum, macho yanazunguka. Halafu tazama mfano unavyokupigia, kalladhi, kama yule ambaye Yughsha alayhi min almaut, yule ambaye anayezimia kwa kukaribia kufa. Ha? Yughsha alayhi min almaut, yani kabla ya kufa mtu anakuwa anapoteza fahamu na macho, ukimtizama wakati yule mtu ana nini, anakuwa yuko katika hali ile, yughsha alayhi min almaut. Subhanallah, mfano huu, haya mambo wameyagundua hivi karibuni, taelezea tukipindua hii kesi inshallah, ni rekodi hii kwamba wamegundua. Nitasoma hapa footnote katika tafsiri